Karibuni ndugu watazamaji wa Tanganyika TV. Kipindi hichi kimeandaliwa na ndugu yenu Jaguar Dominic. Leo tumeamua tumkaribishe mzee wetu, kiongozi wetu shupavu ambao nyinyi yote mnampenda, na ni mtu muhimu sana katika community ya Wakongomani hapa nchini Australia. Hivyo basi tumeona ni vizuri sana kumtembelea kwenye ofisi zake ili tuweze kupata dukuduku mbili tatu ambazo watu familia ya Wabembe au Wabondo wanazokuwa nazo hapa katika nchi ya Australia. Hivyo basi kusema haya mawili matatu, nataka mzee mwenyewe ajitambulishe ili nyinyi wenyewe muweze kupata ya mambo ambayo yanawasibu na majibu yenu kutoka kwa mzee. Karibu sana mzazi.
Karibu sana ndugu mtangazaji.
Salama mzee.
Asante, asante. Salama, salama.
Asante sana. Nadhania ndugu zetu watazamaji wanakutizama vile vile watakuwa wana shida ya kuweza kupata majibu ya maswali ambayo tunayokuuliza. Sijui mzee, unaweza kujitambulisha ili watu waweze kusikia.
Mimi kwa majina naitwa Theophile Elongo. Mimi ni mwenyekiti mchaguliwa wa Federation ya Wabondo ya hapa nchini Australia. Nafikiri hiyo kwa ufupi ndio kujitambulisha kwangu. Ikiwa kuna lingine la kuongeza, mnaweza kuniuliza wandugu.
Asante sana mzee kujitambulisha mbele ya watu. Nafikiria leo watu wote hapa sasa wanakuwa na idea kujua kwamba mzee wetu ni mzee Theophile wa Kilongo ambao ni mwenyekiti wa Emo ya Mbondo hapa kwetu Australia. Mzee wangu, habari za siku nyingi?
Habari za siku nyingi ni nzuri. Shida moja tunayo siku hizi Australia ni COVID au corona, ndio inasumbua watu katika nchi.
Ha, COVID imewaathiri vipi mzazi?
Unajua kama kiongozi, mawazo yangu kila mara inakuwa kwenye community ya Wabondo. Familia nyingi tunazo Australia, na wakati kuna magonjwa ni lazima kama kiongozi uwe na wasiwasi, labda inaweza kutuzuru katika familia, na hiyo ndio shida kubwa tunayo, ila tunaendelea kumwomba Mungu na kumshukuru kwa sababu jamii yetu yote ya Wabondo bado hapo Australia inaendelea kumsifu na kumshukuru Mungu kwa sababu hakuna aliyepatwa na magonjwa haya.
Asante sana, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana na majibu yako yako wazi mzee. Tutakwenda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo ni maswali ambayo sisi Tanganyika TV tumeandaa ili uweze kutujibu na kuweza kuwaandalia wasikiaji na wanufaikaji wa haya mambo ya waweze kunufaika zaidi. Swali letu la kwanza ilikuwa mzee, unaishije hapa Sydney na familia ya Wabondo, au tuseme Sydney na Australia nzima, tuweze kuweka wote kwa pamoja tafadhali.
Ninaweza kusema ya kwamba ninaishi na ndugu zangu Wabondo hapa Sydney kwa uzuri na tunashirikiana vizuri na wenzangu na mimi nilikuwa kama vile nimejitenga na wenzangu kidogo kwa sababu nilifanya miaka mingi kwenye chuo cha university hapa. Nilifanya miaka 7 kwenye university.
Ndio.
Wenzangu walikuwa wakiishi maisha yao ya kawaida, lakini mimi nilikuwa kwenye chuo. Alafu nilipomaliza chuo nilikuja kwa community yangu na tukaanza kuishi vizuri. Sijue kama nimewahi kusozana na mwenzangu moja au ndugu yangu moja Mbondo, hapana. Na baada ya chuo nilipata kazi nzuri ambayo nilianza kufanya makazi yangu hapa Sydney na sehemu zingine. Kuna wakati nilipata hata kazi ya kwenda kufanya pale Canberra kwenye capital city yetu, na baadaye tena nikarudia hapa Sydney, nikaanza maisha yetu ya kawaida, kazi nyumbani na kifamilia. Kama kuna sherehe yoyote nilikuwa nikipata maaliko huku na huku, na zaidi ya pale niliweza pia kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Wakongomani katika jiji la Sydney, na nikaanza kuongoza community ya Wakongomani na kushirikiana na jamii zote za Wakongomani, wao Wabembe, wao Warega, wao wanani, tukaanza kushirikiana vizuri.
Fantastic. Hiyo kabisa mzee wangu inatufurahisha sana kusikia hayo mambo, na umekwenda shule, umevumilia na umekuja, umekuwa tayari kuweza kutumikia wananchi wako au nchi yako Kwenye huu upande wetu wa overseas. Hiyo kabisa tunakupongeza sana kama Tanganyika TV, ni kazi nzuri sana. Mzazi wangu, kuna swali ambazo zinatusumbua hapa. Hayo mambo yanaleta shida sana kwenye masikio ya familia za Wabondo. Tulitaka tujue mzee, tulitaka tujue kwa sababu kuna kitu kimetutatiza. Tulitaka tujue mzazi, wewe tumesikia kwamba ni president wa M ya Mbondo Australia, hizo taarifa ni za kweli?
Mimi naweza kukubali ndugu mtangazaji kwamba hizo taarifa za kusema mimi ni mwenyekiti wa Wabondo Australia, hizo taarifa ni za kweli, tena za kweli sana, kwa sababu hata ukienda kwenye YouTube utaenda kuona hizo taarifa zinahakikishwa. Watu walinichagua wengi sana Wabondo ili nisimamie jamii yetu ya Ebondo hapa Australia. Na
Asante sana, asante sana mzee. Wakati nyie mnataka kwenda kwenye uchaguzi wa M ya Mbondo Australia, kuna taratibu zipi au taratibu gani mlizozifanya ili kuweza kujichagulia kiongozi ambako wewe ulikuwa mshindi wa huo uchaguzi mzazi?
Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Mimi naweza kusema ndugu zangu, mimi sikujichagua mwenyewe. Uchaguzi wa Wabondo ulitangazwa Australia mzima. Unajua Australia ni nchi kubwa, nchi ya nne duniani kwa ukubwa, ni nchi kubwa.
Ndio.
Uchaguzi ulitangazwa sehemu zote kwenye social media, na waliokuwa wakisimamia uchaguzi, waliosimamia uchaguzi ni wachungaji wa Wabembe, wachungaji wa Bondo na wamama wa Wabondo ndio waliosimamia uchaguzi. Na katika huo uchaguzi ndugu, kulikuwa na kriteria fupi ambazo walikuwa wanasema ili uchague kuwa mwenyekiti wa Wabondo ni lazima uwe mtu wa sifa nzuri, ni lazima uwe mtu unayejua kusoma na kuandika, ni lazima uwe mtu umekaa hapa Australia kidogo na unaelewa gisi magumu ya Wabondo kidogo. Ni lazima uwe mbondo wa baba na mama. Hizo ndio zilikuwa kama vile shurti zenye wachungaji walikuwa wameweka. Na katika ile nafasi ya upresident au wenyekiti tulikuwa watu ine, kandida ine, kandidati ine. Ilikuwa mimi Theophile na wengine na wengine, sitaki kuwataja majina. Wabondo wanajua, na ukienda ku YouTube utawaona hao watu wote nao waongelea hapa. Alafu tulienda kwenye uchaguzi kule Melbourne, na mimi nilipewa aliko kama mbondo mwingine, lakini mbele ya uchaguzi walituomba tutume maombi yetu ya kuwa viongozi wiki 3 mbele ya uchaguzi, na tukatuma hizo maombi yetu ya kuwa viongozi, ya kuchaguliwa kama kiongozi kwenye hao wachungaji wasimamizi wa commission ya uchaguzi au seni, waliita seni ya Wabondo. Tukatuma hizo maombi yetu, mimi kama vile na wenzangu wengine ambao sitaki kutaja majina yao, tukatuma. Na wakati tulipofika kwenye meza ya uchaguzi pale Melbourne, nafikiri kila mtu alikuwa ametoka state yake. Mimi nilitoka mwenyewe hapa New South Wales, au tunaita mu Français Nouvelle-Galles du Sud. Tulitoka hapa mimi mwenyewe na Wabondo wengine walienda kama vile vijana wa Tanganyika TV walienda na wao kuhudhuria uchaguzi. Kila mtu akwambia mwenzake siri yake, lakini sisi tulikuwa tumeisha tangazwa kama sisi ndio wa candidate au wagombea Kiswahili ya mzuri. Sasa tukaenda Melbourne, tulikutana na watu wengi wa kutoka sehemu zingine mastete kama vile Australie du Sud au South Australia. Tulikutana na watu wa kutoka Victoria, tulikutana na watu wa kutoka Queensland, tulikutana na Wabondo kutoka sehemu mbalimbali, na tukakuwa pale Melbourne. Uchaguzi wa kweli na wa haki ukaanza, na tulikubaliwa, tukaanza uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Na baada ya uchaguzi nafikiri mimi ndio nilipata kura nyingi kupita wenzangu.
Asante. Nadhania wewe umesema kwamba ni wewe ulipata kura nyingi kuzidia wengine ili wewe uwe kiongozi. Je, hapa kwenu New South Wales au Sydney kuna taratibu zipi ili mtu aweze kuwa kiongozi? Je, komiti ya hapa kwenu Sydney ilikuagiza au kama vile kuku recommend kwenda kuwa kiongozi au ni wewe mwenyewe ulijitoa kama vile mtu mwingine tu wa tofauti kwenda na kugombea?
Mimi naweza kusema Hii muji yetu ya au hii state yetu ya New South Wales hakuna kibondo ya kweli ile ya kuunganisha Wabondo wote pamoja. Sijue hiyo kibondo kama iko. Kwa sababu ni watu tu wamesimama kama sisi wasi fulani, ile makundi makundi ya ubaguzi. Sisi tuko hapa siku nyingi, na kama tuko hapa siku nyingi hatuyaona ile picha ya kweli ya kusema umoja wa Wabondo hapa kwetu New South Wales au Nouvelle-Galles du Sud mkifaransa gisi ulivyo. Ni watu tu makundi makundi kidogo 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 kidogo, lakini hakuna mtu aliye ni recommend. Lakini mbele ya kwenda kule Melbourne niliacha naambia kila mbondo hapa, asema ndugu zangu, mimi naenda Melbourne kugombea, na watu wengi walisema good luck, asema bahati nzuri kama nini, kama waliniwish.
Walikuisha sema bwana, Mungu akubariki, uende vizuri.
Akubariki basi.
Kwa kweli hiyo jibu lako kwa beli mimi limenifurahisha. Hivi toka wakati umekuwa kiongozi wa ngazi ya juu, kiongozi wa FEBA, yani M ya Mbondo Australia, umefanya nguvu gani ili kuweza kukutanisha watu wa loko hapa kuweza kuwa pamoja, kuwakutanisha vile vile Australia nzima?
Wa ndugu zangu, mimi nimeshukuru hii television yenu kuja kunioji. Mimi ni kiongozi niliyechaguliwa na nilichaguliwa, nia yangu kubwa ni kuweka Wabondo wote wa Australia pamoja. Wabondo Australia walikuwa kwenye migawanyiko nyingi ya lushi fulani. Wabondo wengi walikuwa kumigawanyiko ya mie ndio hivi, ya kupenda madaraka na vingine. Lakini sasa hivi wakati sisi tumeingia, tulianza kazi hapa manyuma tu mwezi wa 5 ndio tumeanza kama kazi. Tarehe 1 Saturday, siku ya 6 au samedi, siku ya 6 mwezi wa 5 mwaka wa 2021 au 21 ndio tumeweza kuchaguliwa. Ndugu mtangazaji, tungali kamati yetu ingali changa kwa makazi, ila tumeisha fanya makazi yenye nikisema hapa wangi watasema ninajipendekeza. Tumeisha fanya makazi mengi sana ya kusaidia Wabondo. Ninaweza kutaja hiki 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 mengi tu, na tunaendelea kufanya kazi lakini watu wengi wana ile nia ya kusema Mbembe, Mubembe anasemaka bongwa, roho ya bongwa. Hataki mwingine afanye kazi. Yeye anataka tu sisi wasi fulani ndio tungefanya hii kazi. Or sisi Wabondo, sisi kazi tunayofanya ni kutaka kufanya Mbondo awe kitu hiki kimoja. Kila nafasi tunaenda na kila fasi tunaendelea kufanya makazi, tunahitaji Mbondo awe kitu kimoja. Ile mambo ya loshie lake fulani inapashwa, ndio tuko nagombanisha kamati yetu, tunagombanisha ile kila siku, na tunaendelea kusema ile kwa sauti kubwa, kama yule mwenye kuwa na akili potovu ya kuanza sisi washelake humu mu Australia, ule mtu tuko na muendea hata kumpigia simu, ili ile mambo ya ukabila katikati yetu ndani ya Babondo inahitaji iishe mara moja. Imetuacha nyuma kila siku, inatugawanya kila siku, inatukosesha bahati nyingi kila siku mu Australia. Kwa hiyo tunachokipiganisha ni lushi lobolo, ndio tunagombanisha sana.
Lobolo loshi, na maana ubaguzi wa kabila,
Ubaguzi wa kijamaa ndani ya Kibondo.
Hayo mambo yanaonekana yamo ndani kabisa, ndani ya hayo mambo mnayagombanisha.
Ndio. Ndio.
Ina maana hiyo ni kazi nzuri na Mungu atakwenda kuwabariki. Mzee, nakwenda kuingia ndani. Kuna audio ambazo zinazosikika ndani ya familia ya Emo ya Mbondo hapa Australia zinazozungumza kwamba kuna mgawanyiko, vibondo viko viwili. Wewe kama vile president umesema wewe ndio uliochaguliwa kama vile kiongozi mmoja unasimamia watu wote hapa Australia. Hizo taarifa kwanza, nauliza swali la kwanza, hizo taarifa za vibondo viwili unazijua?
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Ndio.
Yule mtu anayetoa sauti au audio ya kusema Australia kuna vibondo viwili, mimi sikubaliane naye, kwa sababu mimi ni kiongozi, nimechaguliwa na nilichaguliwa kwa sauti kubwa.
Australia nzima sauti ilipazwa kila fasi kama tunaenda kuchagua viongozi wa Wabondo. Siyasikia siku ingine kama huko hapa Australia kulikuwa mtu alitangaza asema kuna uchaguzi mwingine, una uchaguzi mwingine, lakini ninachosikia kwenye masikio ni vijana wamoja tu kama watatu wanne walienda na wao fasi fulani wakavaa koti wakasema wewe uwe fulani uwe fulani kwenye cafe Melbourne. Ni vitu vya kushangaza, ni vitu vya kuleta haya. Kama kiongozi siwezi kubali kama ile kundi ya wale vijana tano sita wa Wabondo wenye tutarekipere kesho. Kwanza waisha vurugana kwenye wako naenda, walisha vurugana wale tutawarekipere kesho, kesho kutwa wanaingia mwebondo. Kusema ke Australia kuna vibondo viwili, hiyo sikubaliane nayo, hapana. Federation ya Wabondo iko moja na ndio hii tunayoiongoza. Federation ya Wabondo ina kamati, ina constitution hii moja au stati moja, ndio tulipewa sisi. Waliosimamia Ebondo ya Australia ifanye uchaguzi ni kamati ya wachungaji, na ndio tulipochaguliwa sisi. Sio jue ule mtu mwenye anaweza kuleta audio ya kusema hivi ya kusema hivi, ule iko anime na Loshi. Loshi ndio inamuingililia, na hiyo Loshi ndio kitu tuko napiganisha. Australia hakuna vibondo viwili. Sisi tuna kibali cha serikali cha kusema Federation ya Wabondo Australia. Sijue nani mwingine ana hicho kibali. Sisi tulichaguliwa, hatukujitia wenyewe. Na hiyo ma vitu wanayofanya fanya, kuko mbili kuko mbili, wale ni vijana walienda kwenye kafe wakakunywa kafe wakasema na sie tujitangaze hivi. Ni kutaka kuleta fujo tu.
Ina maana kwa majibu hayo mzee, unamaanisha hakuna kiongozi namba mbili, lakini kwa sisi, kwa mujibu wa taarifa ambayo tulionayo kama Tanganyika TV, tumepewa taarifa permete, hatukuruhusiwa kutaja jina la mtu, lakini tumeambiwa kwamba kuna kiongozi mwingine ambaye anaishi Adelaide, na yule kiongozi na yeye ni kiongozi wa emo ya Wabondo Australia. Sijui mzazi, wewe unatujibu vipi huyo kiongozi sio kiongozi, au umefanya hatua gani ili kuweza kuongea nao ili wakujoin, au kuna utaratibu upi uliotumikisha ili kuweza kuwaambia wale ndugu wawache kama ni fujo, kadiri unavyoweza kujieleza hapa?
Mi naweza kusema yule kijana wa Adelaide mnayesema nimemjua, nimesikia alikuwa amejisimamisha kama ni president wa Wakongomani mu Australia, kitu kilichotushangaza. Lakini sasa hivi alipata nafasi yake, wamemchagua pale South Australia, anakuwa treasurer wa community yao, na aliacha ile kazi.
Wow.
Hawezi kuleta tena fujo juu aligombania kwa South Australia kuwa secretary akakosa mwa ile nafasi, akakuja kugombea nafasi ya pili kuwa mchungazi na wakamchagua.
Wow.
Nafikiri alishapata nafasi yake kwenye Wabembe kwenye Ebondo ya Australia, na ile ndio nafasi yake.
Wow.
Kusema ke iko kiongozi wa Australia alichaguliwa na nani? Kwa nini ajiite kiongozi kuleta fujo tu? Nafikiri ile nafasi alichaguliwa hakujapita mwezi, na video tuko nazo tunaweza kuzituma hata wapi ku YouTube nafasi zingine. Amechaguliwa kwa nafasi ya kuwa mchunga hazina wa state ya South Australia, na watu wote wanajua Australia mzima. Yule utamuita tena kiongozi? Alipata nafasi yake aliyokuwa anatafuta.
Kwa kweli ndugu mtangazaji wa Tanganyika TV, nakosa kisigari, naweza nikacheka nikafurahi. Kwa kweli hii mambo yanakuwa interested. Nadhania nyie wengine mtakuja kuifuatilia haya mambo wakati tutakuja kuwatafuta viongozi wengine. Kwanza tumuulize president wa Emo ya Mbondo mzee Theophile Longo kama alivyojitambulisha. Tumuulize mzee, kuna taratibu gani za kisheria mnazo kwenye Emo ya Mbondo Australia mtu anapokeuka sheria au anapojiita president kwa nafasi yako aliyakuwa umechaguliwa na watu wengi kwa mujibu wa maneno yako, na kama umechaguliwa na watu wengi, ni hatua gani za kisheria mnazoweza kumchukulia mtu anakeuka sheria zenu kama Wabondo hapo Australia?
Bo, ni kusema ndugu mtangazaji, kama mulivyosema mbele ya wakati, ni kusema tunataka tuseme mambo ya kweli na ya watu kama watu wazima.
Ndio.
Nafikiri Australia, Emo ya Babondo Australia, Federation ya Emo ya Babondo Australia ina katiba.
Na kama ina katiba, mimi leo ningekuwa siko kiongozi niliyechaguliwa, singe kamata nafasi ya kuharibisha labda jina langu wala nini, nijitape mbele ya watu niko kiongozi. Hapana. Mimi ni mtu nimesoma, nina kazi nzuri Australia, nina mshahara, nina vingine. Wakati ninapojitoa kutumikia
Kabila lako.
kabila langu ni kujitolea, na nimeisha chaguliwa kuwa kiongozi. Ni lazima ule uongozi ninaofanyia kazi ni usimamie, niwe responsible.
Ndio.
Wabembe wajue kama walichagua kiongozi responsible. Mimi ninaweza kusema kuanza saa hii, yule anayeleta audio za kutangaza Australia kuna vibondo viwili anajidanganya bure na anatafuta ile tunaita lushie lake, na hiyo ndio kitu tunagombanisha. Hatutaki katika Australia tuwe na lushie lake. Angalia, niwaambie kitu kifupi. Tumechaguliwa kama viongozi. Baada ya kuchaguliwa kama viongozi, tulifanya nguvu zetu zote kama viongozi kusimamisha umoja wa wamama mu Australia yenye haijakuwa tangu Australia ianze, tangu Wabembe waanze kufika mu Australia. Ule umoja wa wamama leo umesimama. Tumefanya nguvu zetu zote kusimamisha umoja wa vijana wa Australia mzima. Ule umoja wa vijana umesimama. Tumefanya nguvu zetu zote kusimamisha wa representa mukila state ya Australia. Tumesimamisha kila state ya Australia, tunaweza kupiga simu, tunajua ya kwamba kuna representa wa Federation ya Australia, ya Federation ya Wabondo mu Australia. Tunaongea na watu wote kila siku Australia mzima. Tumefundisha watu katika Australia kuwa na WhatsApp group. Ile WhatsApp group leo ya Babondo wote iko pale na inafanya kazi. Tumefanya mengi. Tumepata siku hizi baada ya kuchaguliwa tu kama mwezi moja au miezi mbili, tumepata shida sehemu inayoitwa Elemionga. Wabondo walipata mafuriko ya maji. Federation ya Wabondo Australia imesaidia pale Elemionga. Tulipata shida hapa ya vilio ambavyo mnavyovijua. Tumepoteza karibu mabinti wetu wa Babondo Australia watatu au wanne. Federation imefanya kazi na kusaidia zile jamaa. Tumeendelea na kufanya kazi kama kawaida. Tunafanya mikutano kila siku na tunafanya vizuri. Tumesajili Federation ya Wabondo Australia sisi wote kwa pamoja. Tumefungua bank account ya Wabondo Australia ambapo Wabondo wote wanatia pesa zao pale na ziko pale. Tumepata siku hizi kibarua kirefu cha kusema wami au washefu wa Wabondo wanahitaji tuwasaidie kule nyumbani. Kuna mikutano, tumesaidia mikutano ya nyumbani. Tunasaidia watoto wa Wabondo kwa ajili ya kupata makazi. Tunasaidia watoto wa Wabondo kwa ajili ya mambo mengi ambayo siwezi kuyaweza yote kuyataja taja hapa. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri bila kizuizi, bila kipingamizi, bila chochote. Kamati zetu zote tatu zinakutana kila siku na zinafanya makazi kama inavyohitajika. Kwa hiyo wandugu, kusema Australia kuna vibondo viwili, mimi sione hicho kibondo kingine kiwili. Mimi nilisema ya kwamba tutafanya kazi kama wachungaji. Kama kuna vijana wetu watatu wane wamepotea, tutafanya nguvu tuende tuwatafute na warudie waje kwa Ebondo. Wale ndio tunaweza kusema ya kwamba wale vijana wamepotea moja mbili tatu. Sio kusema kama tuanze kufanya maaudio, Ebondo kuna vibondo viwili Australia. Nafikiri ile siwezi kusema ni ujinga, but itakuwa ukosefu wa nidhamu kama watu wanatangaza vile.
Kwa kweli mzee, mambo yote ambayo umetuelezea hapa, nafikiria watazamaji wetu watakuwa wameenjoy na wanasikia mengi, lakini bado kuna kitu fulani ambacho tunataka tukitoe ndani. Kile kitu mzee ni audio ambazo zinazotoka kwenye grupe za Wabondo hapa Australia, na zimetoka kwa kweli, tumezisikia sehemu nyingi sana. Tumezisikia kutoka from United States, watu wanakuwa wanatufuatia, bwana Dominique Jaguare, ni vitu gani vinatokea kule? Si tunasikia hapana. Tuna sehemu nzuri ya kwenda kuuliza hivi vitu. Tuna mtu ambaye Wakongomani na familia yake binafsi wamempa zamana ya kuwa kiongozi wake, manake kuna utu fulani ndani ya ule mtu. Mzee, zile audio ambazo watu wana complainia, Wewe umesema hapa hujui kama kuna vibondo viwili, lakini kuna watu tayari wanasema unatakiwa wewe step down, mwingine kula step down, vitu kama hivyo. Sisi kama sisi tulisema hatuna jibu ya kuweza kujibu ndugu zetu, ngoja tuende kwa muhusika ambao ni wewe, kiongozi wetu, baba yetu, mtu ambaye umeaminiwa na milioni ya Wabembe na Wakongomani Australia, una majibu sahihi ya kuweza kuwajibia hawa watu. Mzee, waambie watu wako.
Wandugu, mimi naweza kusema ya kwamba kweli mimi ni kiongozi wa Wabembe katika hii nchi ya Australia mzima. Nimechaguliwa Australia, nimechaguliwa na Wabondo pale Melton mbele ya Wabondo wengi, na sikukuwa mwenyewe candidate au mgombea. Nilikuwa kwenye kiti cha urais au wenyekiti, tulikuwa wagombea wane, na mimi kura ikaniangukia, nikapata sauti nyingi sana. Wabondo walinichagua sana kwa wingi. Na kitu ninachosema ni kwamba ile kundi ya wale vijana ambao walienda kwenye cafe Melbourne wakasema wameunda na wao federation ya Wabondo, ile kitu sisi kama vile viongozi wa federation hatukukubaliana na hiyo kitu. Hiyo ni kudharaulisha jamii yetu ya Wabondo mu Australia, kwa sababu Australia ni nchi ya demokrasia.
Demokrasia.
Nchi ya demokrasia ni pale kwenye kiongozi anapatikana kupitia uchaguzi, na tena uchaguzi wa haki.
Demokrasia ndio.
Na uchaguzi niliochaguliwa ulikuwa uchaguzi wa haki. Wale vijana ambao walienda pale Melbourne wakafanya mambo yao kwa kafe kuchaguana kama viongozi, walikuwa wa vijana kama 11 wa Wabondo. Na Wabondo Australia tuko zaidi ya 5,000 hapa Australia. Kwa hiyo wandugu, wachungaji waliosimamia uchaguzi wetu, kabla ya uchaguzi, mbele ya uchaguzi, walipita sehemu zote. Walienda kuonana na wazee wa Wabondo, walionana na wamama wa Wabondo, na walienda kuonana na wale vijana mbele hawajafanya hiyo mizaa yao ya kwenye kafe pale Melbourne. Nafikiri wachungaji wa Wabondo walionana wao, wakawaambia ya kwamba tunahitaji sisi wote tujumuike kwenye uchaguzi huu mmoja wa kuchagua mwenyekiti wa Wabondo Australia. Sasa nafasi zimoja walikubali, nafasi zingine wakakataa, wakaanza kutusi hata wachungaji. Kila mbondo mwenye kuwa Australia anajua vile. Walifikia mpaka hatua ya kuanza kutusi wachungaji. Wachungaji wakaona ya kwamba tu organize hii mauchaguzi kadiri vile tulivyopanga. Sehemu zote, nafasi zote za uchaguzi zilikuwa zimeandaliwa. Uchaguzi huu wa Wabondo mu Australia ulitangazwa miezi miwili huko natangazwa. Unatangazwa kwenye social media zote. Na ikabidi twende wapi? Twende Melbourne sisi wote. Tulifika Melbourne hatukukua watu. Tunafika kama vile wagombea tu. Haujuane na mtu, ni Wabondo kwa Wabondo ndio, lakini tunaishi state mbalimbali. Wabondo walikuwa wametiririka wengi katika ile uchaguzi, na mpaka tukafikia sisi kuchaguliwa. Na wale vijana wakati tumemaliza uchaguzi, sisi sasa baada ya wachungaji kuwaomba warudie kwenye Bondo, hawakukubali.
Hapo hapo mzazi, wakati wa wazazi ambao ni mapasta ambao waloita hata Kongo, tunaona nchi zetu, nchi zilizoendelea, mapasta, mabishop ni watu wanasimamia sana mambo ya nchi ili kuweka amani na kuweza kutengeneza usalama wa kila fasi. Je, wakati hizi maaudio zinaingia kwamba nyinyi mnatakiwa mstep down, wakati wewe mapasta wale wale ndio waliochaguliwa, na tumesikia kwenye zile audio wameita wale wale mapasta wale wale waliosimamia ule ule uchaguzi kwamba mapasta iteni tena uchaguzi mwingine wa mpito, Theophile na yule ndugu mwingine waweze ku step down. Nafikiria lile swala limeingia kwenye sikio lako. Je, upande wenu na mapasta wamechukua hiyo hatua ya kukuita au wamemuita yule kijana au kuna nini, ili tuweze watu watazamaji waweze kutusikiliza, waweze kuelewa nini tunachofanya?
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mimi naweza kujibu kwa swali yako ndugu mtangazaji kusema ke kuko na ndugu aliyefanya audio akaipeleka sehemu nyingi. Mimi nawaza ile audio alifanya ule ndugu amefanya audio kama vile mtu mwenye aishi hapa Australia. Wachungaji wale wale wenye alitaja ndio wachungaji waliosimamia uchaguzi ambao mimi nilichaguliwa kama kiongozi wa Wabondo Australia.
Wow. Wow.
Wale wale wachungaji, katikati ya wale wachungaji aliotaja kuna wamoja ambao ninafanya nao kazi ndani ya kamati. Na ndani ya kamati yetu mchunga hazina wetu ni bishop, mchungaji wa Wabembe ndio anasimamia hazina. Tuna pia mchungaji mwenye alisimamia commission ya election.
Election.
Tuna pia mchungaji mwenye alisimamia commission ya kufanya katiba ya Wabondo Australia. Mimi sijue yule ndugu mwenye alifanya ile audio anatajataja watu, anataja. Yeye alitaja watu, ajue kama na mimi ni mchungaji vile vile. Kwa nini hakunitaja? Kwa sababu na mimi ni mchungaji ndugu yangu. Mimi ni mchungaji wa chuo, nimeenda Mumba Sumbawanga kusoma Biblia na Tanzania nikamaliza Biblia.
Tanzania huko.
Nimeenda pale na nimefika hapo Australia, nimeenda tena ku Grace Church, ku Grace GMI, Grace Ministry International. Nimesoma Biblia pale na nikamaliza, kila mtu anajua. Sasa nilisikia anataja wachungaji, sijue kama ni undugu au nini au nini. Sijue yule ndugu kwa nini haingie ndani ya Bondo ya Australia. Bondo ya Australia ina WhatsApp group. Sasa audio zake zinatoka nje. Mimi nafikiri mtu mzuri na mshauri mzuri angekuwa anatokea ndani, anasemea ndani. Ndio ile wandugu naweza kusema kwamba
Hilo swala la kusema kwamba ni mtu fulani amepiga audio zake pembeni na kuleta kwenye forum ya Mbela ya Mbondo Australia, kitu ambacho ni kibaya, ambacho sio kizuri, alitakiwa kuendani. Kuna utaratibu gani mliochukua nyie ili ujumbe, kwa sababu huyo mtu alioleta ujumbe labda yuko nje, utaratibu gani mliotumia ili ule mtu apate message kutoka kwako mwenyewe kama kiongozi?
Yule ndugu mwenye alituma ile audio ya kusema wachungaji hivi, ya kulilia wachungaji, ni mtu mwenye aliongea kama mtu mwenye aishi Australia. Angekuwa anaishi hapa Australia asingeongea vile. Na ndio ile kitu tulisema ya kwamba baada ya mkutano wa leo wa kamati ya Federation ya Wabondo Australia, kuna mtu atampigia yule ndugu simu. Na ndio wale niliwaambia wa vijana waliopotea Melbourne kwenye kafe. Wamekutana kwenye kafe, wanasema tunaunda Federation ya Wabondo. Hili ni kitu ya kuzaraulisha Wabondo.
Interesting. Nadhania hiyo mzee kabisa imesikilika.
Ni kuzaraulisha kabisa.
Hiyo ni hatua ambayo mtachukua, ina maana kabineti itakaa na kuweza kudiskasi watu mwite ili kumkanya. Mzazi, kwa kweli majibu yako umekuwa honest kwetu na tumeshukuru sana kutupokea kwenye ofisi yako safi kabisa Tanganyika TV. Tunashukuru kwa kweli kwa mashamshamu ambayo tumeyaona hapa, tumekunywa, tumekula, tumefanya kila kitu. Nafikiria hapa tumefika kipindi cha, tumekaribia mwisho wa kipindi chetu hichi. Tulitaka mzee, kwa sababu wewe uko mtu muhimu ndani ya community yetu vile vile, na meseji yako ni sheria kwa sisi tunaoishi ndani ya nchi hii kama kiongozi. Kwa hapa nakuwa nafanya kazi, lakini nje nakuwa na mimi niko chini ya madaraka. Lakini kwa sababu na haki ile ya kuweza kukuuliza swali, umenijibu maswali yangu na nimeridhika kweli kweli. Mzee, Wabondo na Wakongomani wako mbele ya macho yako, walitaka wasikie kitu fulani, message gani unaweza kuwapa ili waweze kukusikia? Karibu mzee.
Asante. Asante wandugu, mimi naweza kusema ya kwamba mimi ni mwenyekiti wa Wakongomani hapo Australia. Nilichaguliwa kikamilifu na kikawaida na nina muda au maandaa yangu ya kutumika kazi. Dede, Mungu alisaidia na Wabondo waliona ya kwamba wanichague kama vile kiongozi wao. Na pia Wabondo wamenipa katiba yao ya kwamba Theophile, kama kiongozi tumekuchagua, katiba ni hii. Nitafuata katiba. Mimi ni kiongozi. Na wale wandugu ambao wamepotea, Ambao wanajitapa ya kwamba wao ni wa viongozi wengine. Tuko na nia nzuri ya kutafuta wale vijana tuwarudishe kwenye community, waache ile uchu wa madaraka. Kama ni madaraka, kama ni nini, sisi hatujua. Nafikiri ndio kitu naweza kusema, wandugu wa Bondo wote wa Australia, tuambatane pamoja, tule elushi lushi ele etu yasona wa Bondo. Ubaguzi wa kijamaa ni kitu kibaya, kinaua watu mukila njia. Hamuwezi kujitia wa vijana saba sita, tunawajua ninyi wote. Mwanze kutangaza mahabari inje, asema Australia kuna vibondo viwili. Juu ya nini? Juu ya kibandia mlifanya, mnakutana kwa kafe, wewe ukwe fulani, wewe ukwe fulani, museme iko ebondo. Hapana, murudie kwenye ebondo. Kama mnataka kugombea kuwa wasimamizi, musubiri mandaa yetu ifike mwisho, uchaguzi utaitwa wa kila mbondo atafika na utakuwa wazi na wa kidemokrasia. Lunu lusuku wetu twasobolwa na tuli mutumi ila babondo lyangene na bafurahi lumboka lwa eminjo minjo babucho le eminjo ebondo eleo ele ya babondo tuli mumulongela ebondo benu bana ba babondo na ebondo yasajiliwa na serikali ta ele yo muntu na ichilwe embo inose niwe na ichi odio mwache ebondo na ale ebupe ebondo ele na katiba, ebondo ele na ABN, ebondo ele na banque, ele na compte bancaire, ebondo ele na yake registration. Ta ule nto na ilambela yake ebondo bupe babondo balemo na babondo balotosobola tatole bilombo chibya imana bechu benyewe bope ete yi groupe yalo eta cafe Melbourne yo eta bibyo yo imana yo yenyewe mule ebyo bito babocho aba bechu tole bilombo twasobolwa democratiquement, twasobolwa tatwasobolwa bami twasobolwa bilombo manda yetu ya ula mwisho unge wataka aingile benu babuchwa acho achogombea ibibyo nde mule ekyo chokochoko ya lushilake ya lubolo na bingi tuishibya ngene mu Australia mule itangaza tangaza Australia ole bibondo bibele ole bibondo bibele bile ole mutango tobola benu bachungaji lomba kabe ni balo imanina uchaguzi wetu. Commission electorale yetu ya babondo yalo imaninwa na bachungaji na bao bachungaji mweno kamati yetu muongoza na yebondo balemo bale represente. Asante amani.
Asanteni sana ndugu watazamaji wa Tanganyika TV kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi, pale tulipokuwa na kiongozi wa emo ya Mbondo Australia, vile vile kiongozi wa Wakongomani kwenye kanda yetu ya New South Wales. Nadhania maswali yetu yote yamejibiwa vizuri, na sisi kama Tanganyika TV tunasema asante sana mzee kwa kutujibia. Vile vile tutaendelea kuwaambieni nyinyi ndugu zetu, mnaweza kutufuatilia ambaye mmekuwa nasi kwa muda mrefu. Msisahau ku like, comment and subscribe kwenye channel yetu. Ni mimi Jaguar Dominique the Boss. Ciao.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.